Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona yale ambayo yanaendelea zaidi mitandaoni, ambapo naambiwa Rayvany pamoja na Paula, kuna video ambazo zimeweza kuonekana wakiwa ndani ya gari na ni video tofauti tofauti ambazo ziliweza kupostiwa kwenye akaunti ya Rayvany. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mara baada ya hizo video kuweza kupostiwa, baada ya muda mfupi ziliweza kufutwa. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wakubwa mitandaoni, especially kwenye mtandao wa Instagram, akiwemo Mange Kimambi ameweza kujitokeza na kuweza kuyatoa maoni yake kwa kile ambacho kilikuwa kimeweza kujitokeza. Mimi niko tayari kukusomea kile ambacho kimeweza kujitokeza, lakini kabla sijakusomea chochote kile, natamani kusikia wewe unasema nini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Niambie kwa njia comment wakati naenda kusomea kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika. Kwa upande wako kwanza, kitendo cha Rayvany pamoja na Paula kuweza kuonekana akiwa ndani ya gari umekichukulia vipi?
Safi, si wana relax jamani.
Eti eh? Hakika
Twende kwa dada wa taifa.
ni Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe ufuatao, Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kusikiliza kwenye hii video mwanzoni, lakini pia kwa wale ambao hawajaweza kupata nafasi ya kuweza pia kusoma, tutaenda kukusomea kila kitu ambacho kimeweza kupostiwa na Mange Kimambi. Nadhani pia kwanza wacha tuende straight kusomea kile ambacho Mange Kimambi amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Ameandikaje? Ndio.
I say mpaka nimesisimka.
Okay.
Maybe sababu nina binti ambaye ni exactly same age na Paula, siri ambayo sijawahi kuifahamu hii.
Oh. Bwana, kwanza hii ni habari mpya, mambo mengine.
Yani Paula amezua mambo juu ya mambo, yes.
Na Mange Kimambi aliwahi kusema kwamba yeye ni mkubwa, lakini hakuwahi kuweka age yake, lakini hivi juzi aliweza kuposti wakati anaingia umri wa miaka 40 ya.
40, akiwa na miaka 40.
Kwa hiyo hata anavyoniambia kwamba ana mtoto ambaye anaweza kaendana na Paula, anaweza kukubali.
Lakini ni miaka 40 ambaye kijana eti.
Ni kamekomaa, lakini mrembo wangu amekomaa.
Yani mwili wake bili mi sipo.
Bwana, mrembo wangu Mange Kimambi, nadhani kwenye umri wa miaka 40 kiukweli kabisa na umbile lako Mwenyezi Mungu amekujalia, nadhani ni afya na kujitunza pia.
Mi sipo. Okay, let me go straight to the hii posti. I say mpaka nimesisimka.
Okay.
Maybe sababu nina binti ambaye ni exactly same age na nani na Paula.
Bwana.
Do, nimeshindwa hata kureposti zile video.
Noma.
Jamani, huyu mtoto ni mdogo mno. Kwanza, kurekodiwa video za kipumbavu anaharibiwa future yake. Atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mamake.
Atakuja?
Atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mamake.
Bwana.
Hivi Wema, Wolper, Kajala, Anti, Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa maana wakaolewa?
Do. Bwana. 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 Bwana.
Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Inabidi muangalie na nchi mnazoishi.
Ebu naomba nikusimamishe kwanza hapo dakika moja, uniambie kitu kimoja.
Okay.
Unahisi kuna baadhi ya wanaume wenye uwezo wa kuoa na sometimes wanatamani kuwaoa mastaa, lakini wanaogopa kuwaoa labda kutokana na historia kama Mange anavyosema?
Yes, kibongobongo, na ndio maana pia akasema mkumbuke mnaishi wapi?
Ndio.
Bongoland, not wapi uko anaitwa Island.
Yeah, okay. Nadhani hiyo umeitunga. Umeitunga?
Yani hivi, okay.
Umeitunga?
Sasa sikiliza nikwambie, naendelea hapa. Hivi Wema, Wolper, Kajala, Anti, Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume wa maana wakaolewa?
Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bwana.
Hapana, ila maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Inabidi muangalie na nchi mnazoishi.
Ndio.
Wanaume wa Kitanzania hawaoi wanawake wenye skendo hata siku moja. Hata uwe mzuri kama malaika, labda awe Mario anataka kulelewa ndo ataoa.
Bwana. Maanake anahitaji kula maisha yao.
Huku tulipo sisi wanaume wanaoa hata mastripa.
Bwana.
Oh, sio shida, ila huko kwenu mwanamke lazima awe msiri mno wa mambo ya maboyfriend na sio La sivyo utaishia kuwa single lady, single mother, au utaishia kuoa baada ya kuolewa.
Bwana. Noma. Ndio. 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 Eh bwana. Utaishiwa?
Utaishia kuoa baada ya nini? Kuolewa.
Manake yeye anamchukua mtu.
Yaani utaishia kulea. Yes.
Yeah, okay.
Bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, atajitegemea.
Bwana. Okay.
Ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto.
Eh bwana.
Basi why anaharibu na heshima yake ambayo akiitunza baadaye angeolewa na mwanaume wa maana tu, maana ni kazuri sana.
Eh bwana. Eh bwana. Do.
Ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana na katoka familia ya maana atakuja kumuoa huyu mtoto na hizi video anazolambana na kina Rayvany ziko mitandaoni?
Yeah, sure. Maneno mazito. Eh bwana.
Mnamtengenezea huyu mtoto
Nadhani ni maneno mazito kiukweli kabisa. Nadhani mwana pia mnasikia eh?
mnamtengenezea huyu mtoto unungaembe mapema.
Ehe.
Huyu mtoto anatakiwa
Yes, nadhani ni neno kali liache.
I say, anatakiwa hivyo na watoto wenzie huko kimya kimya, sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani.
Okay. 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 Eh bwana.
Hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakaokufuata for the rest of your life.
Eh bwana. Eh bwana. MangeKimambi barua hilo.
Mtu kama Wema huwezi kumwita malaya, na hisi wengi labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi ya kilichomponza ni mivideo na mipicha.
Oho.
Leo yuko hapo na uzuri wake, hakuna mtu wa maana wa kuchumbia.
Okay. Okay. Okay.
Mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akilee.
Okay.
Huko ndo atakapoelekea huyu Paula.
Eh bwana.
Tunaendelea na gazeti letu.
Na ni gazeti kabisa la HAS-BILLION.
Ebu Kajala please, usimweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hizi video za mapenzi vitamharibia maisha yake.
Okay.
Huyo mtoto ni mdogo sana kuishi maisha ya kigumegume kama haya.
Okay. Okay.
At Majani 187 please.
Amemtagi babake.
Yes.
Okay.
At Majani 187 please. Mkate vichwa Rayvany. Why am recording mtoto video?
Eh bwana.
Magumegume kibao mjini hayaoni, why akuharibie mtoto?
Eh bwana. Do. Mwana HAS-BILLION, sisi hatutoongeza neno lolote lile
Nakumbuka, yes, nakumbuka ni masaa 7 yaliyopita.
yaliyopita. Na comment ngapi sasa hivi?
Oh, comment ni 3256.
3256.
56.
So Mwana HAS-BILLION, huo ndio ujumbe ambao MangeKimambi aliuandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Imetubidi tukusomee tu hivyo na hatuwezi kuongezea maneno yetu, lakini tutahitaji kusikia kutoka kwako kwa hiki ambacho MangeKimambi amekiongea. Wewe kinakupa picha gani kama mzazi? Kinakupa picha gani kama kaka yake na Paula ama dada yako akikutana na hiyo hali? Lakini pia yapi ni maoni yako, unaweza kutuambia kwa njia ya comment na tuhakikishe pia tunayasoma. Umedua.
Okay.
Endelea kutune in live kupitia HBTV. Make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Tutazidi kukuhabarisha zaidi yale ambayo itakuwa inaendelea pia kujitokeza 24.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.